Nchi yetu. Lakini cha kusikitisha, Mheshimiwa Waziri, nenda pale kwenye mgodi wa Geita Gold Mining. Geita Gold Mining wanatumia mafuta, hawatumii grid ya taifa, na sijajua ni mchezo gani unaendelea, kwa sababu wanapata exemption kwenye mafuta, wanaingiza mafuta, hawataki kuingiza grid ya taifa kwenye mgodi wao.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
Taarifa Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza natambua mchango mzuri wa Mheshimiwa Sanga, lakini Geita tayari kuna substation ambayo imekamilika ina megawatt 98, ina mwaka mzima na line ya umeme ilishaingia mpaka mgodini, lakini hawajaanza kutumia umeme kwa kisingizio kwamba umeme ule hauko stable.
Ananikata upepo.
Kwa hiyo ni muda mwafaka Mheshimiwa Waziri kuwasimamia wa stabilize umeme kuokoa gharama ambazo wanazitumia kwenye mafuta ya diesel. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Festo Sanga, unapokea taarifa?
Asante Mheshimiwa Spika, napokea taarifa yake na ndiko nilikuwa naelekea kwamba Mheshimiwa Waziri, watu wa Geita Gold, ule mgodi unatumia mafuta ambao wanayatumia ndani ya mwezi wanatumia mafuta bilioni 3.3 ambayo yana exemption, ambayo kodi hiyo ingeweza kuingia Tanzania na ingetusaidia serikali yetu. Lakini kwa siku wanatumia zaidi ya megawatt 5 hadi 10 kwenye mgodi wao. Pale tumetengeneza substation. Substation tuliyoitengeneza ipo kwenye kijiji cha Mpumbwe kama sikosei, kijiji cha Mpumbwe ni kilomita 6 tu kuelekea mgodini. Umeme uingie ili hao Geita Gold walipe fedha hizi megawatt 5 kwa siku, ni fedha nyingi. Lakini inaonekana kuna mchezo hapo unaendelea wa ucheleweshaji wale kuingiziwa umeme, na serikali yetu na shirika letu la TANESCO linazidi kukosa mapato kutoka kwenye Geita Gold kwa sababu hawataki kutumia, wameona mlango na dirisha kwenye mafuta, kwenye exemption, hawataki kuja kuingia kwenye grid ya taifa. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba kakangu January Makamba, tuna imani na wewe, vijana wana CCM tuna imani na wewe, bunge lina imani na wewe, unaenda kuwa ni game changer. Issue ni moja kwamba una long strategic plan ambazo wengi hawezi kukuelewa, lakini ninakusihi kwenye haya maeneo ambayo nimeyazungumza, nenda katatue matatizo ya Tanzania. Swala la umeme kwenye Geita Gold lianze kufanya kazi ili exemption ya mafuta hii tupate fedha hii. Hii ni fedha gold mining, hapa kuna kitu anakicheza. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, mwenyekiti, naomba nishukuru na niunge mkono hoja na nikutakia kila la heri. Maana naamini ni moja kati ya budget super, na kakangu nakutakia kila la heri. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga.